Wadaku, wadakuzi. Yaani kuna mtu amejitolea kupea mtoto Obinna kaboi na wewe uko hapo. Hebu jiulize uko wapi? Unaangalia na jicho moja kama mimi? Ama pia wewe unasema kama huyo, pia mimi nataka nikupe yenyewe. Obinna amepea a lot of women sleepless nights, though hatujui ni ucrush ya ukweli ama pia ni numbers watu wanatafuta huku na jina za watu. Anyways, welcome back again to Daily Trends with Sinta. If you're new here, like, subscribe, feel at home. If you are a returning subscriber, thank you so much for always coming to support me. Yes, so wadau, wadau, wadau ni kumoto. It's burning here. Umesikia kitu Karo, not Karo. Kwa nini Karo iko kwa kichwa tu? Umesikia kitu Ruth K amesema kuhusu Obinna. You won't believe your ears, guys. Yani, heish. Watu wamewachwa na mshangao, like, how dare you? Yani mtu anaongea akiwa very courageous kusema kitu kama hii. Hadi mnanifanya navuta maneno. We, wadau. So guys, wacheni niwaambie kitu. Ruth K ilikuwa anafanyishwa, anafanya, alikuwa kwa interview fulani and then akaulizwa crush wake ni nani, and guess who, guys, guess kitu alisema. Alisema Obinna is my crush and I'm ready kumpea mtoto kijana, kwa nilisikia akisema anatafuta mtu anaweza mpea kaboy. Yo. Kwanza kitu yenye ingine yenye yani kitu swali linasumbua watu sana ni wako like, yo, how dare you Ruth? Of course, unajua your ex Mulamwah and Obinna wajakuwa in good terms, of course. Mmekuwa mkiwaona wakiwa kwa relationship, Mulamwah akiwa na Ruth K kwa relationship. Mulamwah and Obinna hawajai kuwa na ile relationship because mambo yao ilikuja ikafika place ikaharibika. So watu wako like, unarudi kwa mtu mwenye ashawahi destroy, ashawahi chukiana na mwenye aliyekuwa your husband. So hiyo ndio swali watu wanajiuliza. Na amesema yeye atambui, atambui. So watu wamekaa wanangoja, wanataka Obinna respond, Obinna aongee kitu, but Obinna amecheza cool, Obinna amekacheza. Na akatry kuambia watu, you know what guys, msichukulie serious, hayuko serious, hakuwa serious and all that. But hii story imechukua another twist tena. Mnajua like Obinna amekuwa akisupport Caro sana sana sana. Like few weeks ago alikuwa kwa interview ya Obinna, that is Caro. Caro pia ni ex wa Mulamwah. Are we together? Yes, amekuwa akisupport Caro. Na pia mliona the other day alienda kwa interview kwa channel ya Caro, akafanya interview pale ambayo ilileta ile story. Bado kuna kutu rumors. Anyways, sitaki tuende huko. So watu wako like, what is happening? Na remember guys, wacha niwakumbushe kitu. Obinna kuna siku alisema, kuna siku Obinna alienda kwa interview na presenter Hali and then akasema that vitu wanaonanga kwa mitandao msichukulia serious kwa zingine wanakuwa wamepanga. So watu wako like, inaweza kuwa hii kitu imepangwa because the timing guys, angalieni after story yake na Caro, bado yeye na Caro wako sawa kwa wanaendelea na kupiga ma content pale. Umeona akisupport Caro, ndio hiyo Caro, ndio hiyo so, Ruth na yeye amejitokeza kuambia Obinna that anataka nini? Anataka kaboy. Then Obinna amerespond na akaambia watu wacheze chini, na akarudi tena akainvite Ruth K akuje kwa show. Guys, does it make any sense? Hiyo kitu mnaona iko make sense? Mnaona hiyo kitu ni kitu imepangwa, strategically planned. Sijui kama mna get. Cause guys, yo, hapo Obinna pia yeye ako job, ako wira. Hao watu wakiingia yeye bado anaingiza. Bado hapa anacheza na trend. Guys, remember kwa hii mitandao ndo survive, lazima pia ujue kucheza vizuri na matrends. Zikitokea we flow nazo hata kama zinakaa nini. Like that is Obinna. Na hii kitu kuna venye. Kuna venye. Guys, Na pia watu wako like, kwani Ruth hausikii hata aibu kutamka hiyo jina ati crush wako na ni Obinna na unaenda to an extent ya kusema that uko ready kumpea kaboy? Eh? Yo. Na yeye Obinna hapa na yeye anatry kusema nini? Ati guys chezeni chini, hayuko serious. Yo. Obinna anajua kucheza na matrend. Obinna anajua kutengeneza do. Ile time nyinyi mnazubazuba mko kwake mko like Obinna, what is happening with Obinna na Ruth? What is happening with Obinna na nini na nini? Yeye anaingiza mwana, watu wana view, watu wana search, you know. We. Tunangoja tusikie vile Ruth atakuja kwa show kusema. Remember Karupi alikuwa kwa ile show na ni ex wa Mulamwah na akasema vitu mob pale kuhusu, sorry, kuhusu Mulamwah. So we are waiting tuone pia Ruth atasema nini. Because I think it's been like, ni kama imekuwa like 6 months after the breakup. Because walikosananga mwezi wa 4 hapo hivyo. Yo, mambo ni mingi. So anyways, kama Obinna uko ready, si ulisema mwenye anataka kupea kaboi wa ku DM. Huyo hata haja DM, amejitokezea, ameongea na mdomo, kila mtu amesikia. So tukisikia kaboi kameingia, tutajua of course obvious ni Ruth. Anyways, I'm joking, I'm joking, I'm joking. Sina lawyer. Mimi sina lawyer. We, we, we. We, inaitwa mitandao. Inaitwa mitandao. Na hivyo ndo kumekuwa. Na hivyo ndo Ruth amejitolea kupatia Obinna kaboi. Na hivyo ndo mafans wameacha wameshangaa. Na hivyo ndo pia watu wanajiuliza hizi vitu, hii story kuna venye inakaa imepangwa. Kwa sababu Obinna mwenyewe si ni yeye aliconfess kwa show yake na hali wakasema hata ile story ya baby mama ya sijui 2 years ago tulikuwa tumeplan. So kuna evidence gani hata hii ati hawaja plan? So a lot is happening, guys. Yes. So that is it, wadau. Let me know on your side unasema nini. Because pia hii story Obinna amehandle na plan ingine moto sana. Yani amehandle very mature. Anatry kuambia watu wa cool, wacheni pressure. Ruth ana joke. You know. So that is it. Let me know what you think and subscribe to this channel, guys. At least tufike 1K subscribers. So that is it. Let's meet on our next video. Nawapenda zaidi zaidi zaidi.